I was at the hospital that morning when Mohbad arrived. He came with one guy, the same guy that his video was trending on social media that was shouting, "Mohbad is dead." And that's why I told you that that guy, he had a lot of questions to answer because he know a lot of things that Nigerians don't know. The same guy he came with, and he is the same guy that took him out of hospital. Now, I was at the hospital that morning when he
Of course, story kubwa sasa hivi duniani ni kuhusiana na mtu mzima Mohbad ambaye kifo chake kimekuwa kikileta taharuki na mashabiki zake wameamua kukivalia njuga imradi kupata justice ya kwake mtu mzima Mohbad. Sijui unanielewa. Sasa maswali ni mengi juu ya kifo cha mtu mzima Mohbad na mengi yanazidi kuibuka. Hii ni ile voice note ambayo ilisambaa mitandaoni hivi karibuni ambapo shabiki anadai kwamba alishuhudia Mohbad akiwa hospitali amezidiwa siku aliyopelekwa hospitali. Ikiwa ni jana tu, hospitali imekanusha ikidai kwamba Mohbad alifikishwa katika hospitali yao akiwa tayari amepoteza maisha. Shabiki huyo amedai kwamba siku ambaye Mohbad amepelekwa hospitali asubuhi, naye alikuwepo katika hospitali hiyo, na kuwa Mohbad alipelekwa hospitali na yule rafiki yake alikuwa akipiga kelele kwenye video kwamba Mohbad amefariki. Na baada ya kufika hospitali kulikuwa na mizunguko mingi ya manesi isiyoeleweka. So hivyo yule rafiki yake atakuwa na majibu ya kutosha kuhusu kifo cha mtu mzima Mohbad ambayo wa Nigeria wengi hawayajui. Sasa nikimnukuu hapa katika hizi voice note alichokuwa akizungumza, alisema baada ya kumuona Mohbad hospitali nilishtuka na kuwaomba nipige naye picha na kumweleza kwamba mimi nimekuwa nikimsikiliza sana ngoma zake, na ila kuna nesi moja alinong'oneza kwamba wamemchoma sindano. Baada ya muda kidogo, yule aliyemleta Mohbad pale hospitali ghafla alitoka na mwili wake, alitoka na mwili wa Mohbad hospitali akiwa kifua chake kiko wazi, yani hajavaa shati. Sasa nikawa najiuliza mbona ghafla na haraka haraka hivi, inakuwaje huyu mtu ni mgonjwa alafu ametolewa hospitali kwa haraka hivyo, sijui unanielewa. So hayo ni baadhi ya mambo ambayo sasa hivi yamekuwa yakiendelea kule Nigeria. And of course mambo yamezidi kuwa mengi baada ya hiyo hospitali ambaye Mohbad alilazwa kukiri kwamba Mohbad alipelekwa pale wakati akiwa ameshafariki. So taharuki zinaendelea na maneno mengi yanaendelea bado katika mitandao ya kijamii, lakini kikubwa mashabiki wa Mohbad wanataka justice kutokana na kifo cha Mohbad. Sio, unanielewa? Sasa nikukumbushe tu kwamba Mohbad alifariki pale Septemba 12 baada ya kutoka zake huko Ikorodu nchini Nigeria. Sijui unanielewa. So una comment yoyote, unahisi ni nani pengine ambaye anahusika katika kifo hichi cha mtu mzima Mohbad? Tuambie hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz.
Arrived, and I even took a picture with him. I will send you the picture. I will send you the picture. So when he came, I was happy to see him. I requested if I can take a picture with him, and he said no problem. Though I noticed he looked so down. He was looking so down that morning. I was like, "Ah, Mohbad, I used to listen to your song. I'm one of your fans. Can I please take a picture with you?" And he said, "Okay, no problem." So after taking this picture with him, he went inside. He went inside, and I was sitting down at the reception there. I was just looking at the picture. Then after 20 minutes, after 15 to 20 minutes that he went inside,